Hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, ukiwa unaungana nami hivi sasa katika taarifa mbalimbali za kimichezo, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale yanayochukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, na mahususi kabisa ikiwa ni usajili wa timu zetu mbalimbali hapa nyumbani nchini Tanzania kunako NBC Premier League, lakini zikisajili mahususi kwa ajili ya michuano ya kimataifa ambayo wanakwenda kushiriki, zikiwemo timu zetu nne ambazo zinakwenda kushiriki mashindano haya ya kimataifa. Sasa ipo taarifa kuhusiana na Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya, mchezaji ambaye alikipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika wakati huo, na sasa ni mchezaji anayerejea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara nyingine tena. Anatajwa kwamba tayari amemalizana na klabu yake hiyo ya zamani akitokea katika klabu ya Namungo. Hii ni kutokana na kiwango bora na kizuri alichokionyesha kunako msimu uliomalizika, na akidaiwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye Simba wameamua kumrejesha. Hii ni kutokana na kiwango hicho alichokionyesha, lakini pia ni kutokana na baadhi ya wachezaji wazawa ambao Simba waliweza kuwasajili na kwa kiasi kikubwa hawakuweza kuretain ama kurejesha kile ambacho kilitarajiwa kutoka kwao. Kilichomrudisha Shiza Ramadhani Kichuya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba sio historia ya kucheza Simba Sports Club, ni kipindi cha nyuma, ni ubora alionyesha Namungo msimu uliopita. Numbers never ama don't die. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwa njia rahisi. Uncle Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, a wizard from Morogoro, amerejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa miaka 2, ikidaiwa kwamba tayari amemalizana na klabu hiyo. Wachezaji wa kigeni ambao wanadaiwa kwamba tayari wamemalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, idadi yao pia imetajwa na inaelezwa kwamba baadhi ya watu ambao inawezekana kwamba tayari Simba wamemalizana nao ni pamoja pia na anatajwa Augustine Okrah, Cesar Manzoki, Ngomo Have, beki huyu Moses Phiri ambaye tayari, Victor Akpan ambaye anatokea Coastal Union, lakini wachezaji wazawa anatajwa Nasor Kapama, Habib Kyombo pamoja na Shiza Ramadhan Yahya Kichuya ambao tayari na wenyewe maana mwenyewe anadaiwa kwamba tayari ameshakwisha kumalizana na miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, na hivyo moja kwa moja inadaiwa kwamba naye ni miongoni mwa wachezaji atakayekuwa katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kikosi cha Simba ambavyo kinatazamwa katika msimu unaofuata, golini huenda kakaa Beno Kakolanya, lakini pia Aishi Salum Manula miongoni mwa golikipa aliyopo. Mabeki wa kushoto wataendelea kubakia Zimbwe pamoja na Gadiel Michael, Onyango na Ngomo watakuwa wanachagua nani aanze katika eneo hilo la beki ya kati, lakini Henock Inonga Baka, Kennedy Juma Wilson, lakini Kapombe pamoja na Mwenda wataendelea kusalia katika beki ya kulia. Eneo la katikati yuko Akpan ambaye ameongezeka, lakini pia yuko Jonas Gerard Mkude, Kanuti pamoja na Mzamiru Yassin, lakini eneo la kiungo juu yuko Bobos kutoka pale Uganda pamoja na Chama Okrah pamoja na Sako Miquissone pamoja na Banda, lakini pale mbele Manzoki pamoja na Moses Phiri. Hawa ni miongoni mwa watu wanaotarajiwa kuunda kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu unaofuata. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya kuweza kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika usajili ambao umefanyika, lengo likiwa ni kuimarisha kikosi hicho ambacho kimekosa mafanikio walioyapata kwa miaka 4 mfululizo katika msimu uliomalizika, wakishindwa kunyakua kombe la ligi kuu ya NBC, wakishindwa kuchukua kombe la Azam Sports, wakishindwa kuchukua ngao ya jamii, na hivyo kwa kiasi kikubwa yote yakichukuliwa na klabu ya Young Africans ambao wenyewe mara baada ya miaka 4 mfululizo sasa Simba wanafanikiwa ama Yanga wanafanikiwa kuchukua na Simba wakikosa vyote kwa wakati huo. Kikosi wachezaji ambao wameachwa mpaka hivi sasa moja kwa moja ni Pascal Serge Wawa, Rally Bwalya, Bernard Morrison ambao tayari wameagana nao ama kuweza kuaga rasmi. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyokwenda, lakini wachezaji wanataja kwamba wanaachana nao ni pamoja na Meddie Kagere, lakini pia Tadeo Lwanga pamoja na Chris Kope Mushimba.